Ananifanyia ukaguzi kwa kuingiza vidole sehemu zangu za siri. Mimi na msichana, nina umri wa miaka 27. Naishi Dodoma. Miaka 5 iliyopita, nikiwa naishi na kufanya kazi ya kuuza duka la dada yangu, nilijikuta naingia kwenye mahusiano na baba mmoja mtu mzima, age yake 58, ambaye alianza kunishawishi kwa ofa mbalimbali akija dukani. Mwisho nilijikuta nikiingia kwenye mahusiano naye. Alidai kuwa amenichunguza na kuona mimi ni binti mwenye tabia nzuri na anataka kubadilisha maisha yangu. Alinipangishia apartment na kunishauri nihame kwa dada yangu, na aliniahidi kunifungulia biashara. Kweli alinipa mtaji wa kufungua saluni ya kike, na kabla ya kufungua alinilipia ada nikasomea kozi ya ususi na urembo. Baada ya miaka kadhaa, maisha yalianza kubadilika. Mwanzo alikuwa akiishi Arusha na familia yake na tulikuwa tukionana akija Dodoma kwenye vikao vya serikali. Cha kushangaza, akahamia kikazi Dodoma na tukaanza kuishi wote. Kuna siku nilimsikia akiongea na mwanasheria wake juu ya kumpa talaka mke wake.
Hapo ndipo akili yangu iliposhtuka. Ikabidi nimuulize kwa nini anataka kufanya hivyo, lakini hakunijibu kitu, alinipotezea tu. Nilimshauri afanye hivyo na nashukuru hadi sasa anaendelea kuishi na mke wake japokuwa migogoro ipo. Pia haya mahusiano mke wake anayafahamu. Amekuwa na wivu uliozidi, hataki nifanye kazi, haniruhusu kwenda sehemu yoyote ambayo yeye hayupo, na hata saluni huwa ananipeleka na kunirudisha. Yaani hata kupanda usafiri wa umma, pikipiki, bajaji au daladala hataki. Ikabidi aninunulie gari kwa kuhofia kuwa nitatongozwa. Mwanzo nilijifariji kuwa huenda wivu ule unatokana na performance yake hafifu kitandani. Jongoo anaweka kwa shida sana, hata akijitahidi kuika anaishia kukoroma tu. Nilivumilia kwa kuwa nilikuwa napata mahitaji yangu, ila kwa sasa nauona mwisho wangu. Kuna siku tuligombana sana, akaamua kubeba vitu vyake na kuondoka zake kwa kutumia ile gari ambayo alininunulia kwa jina langu. Nilipomwambia asiondoke na gari langu, alicheka sana kwa dharau. Kumbe alishaibadilisha umiliki bila hata mimi kujua na inamsoma yeye. Aliondoka, ila baada ya wiki kama mbili alirudi na kuniomba msamaha. Ile gari hakurudisha, nami nikaamua kuipotezea, tukaendelea kuishi. Mara nyingi huwa anasafiri kwenda kwenye vikao vya serikali mikoani na hata nje ya nchi. Hapo ndipo huwa tunagombana sana, maana anataka tusafiri wote. Nikimwambia kuhusu usimamizi wa biashara yangu, anasema kwani nakuingizia bei gani? Yupo radhi anilipe hata 2 million nisafiri naye, ila sio kuniacha. Nikikomaa kutokwenda, atapiga sana video call usiku na
Kinachoniumiza zaidi, mara nyingi akitoka kazini, iwe nimeshinda saluni au nyumbani, akifika tu hunifanyia ukaguzi kwa kuniingizia vidole sehemu zangu za siri, eti anapima kuona kama nimechepuka. Inaniumiza sana. Mwaka jana ambao ni mwaka huu 2024, alininunulia kiwanja hapa Dodoma ambacho kiliandikwa kwa jina langu, na mwaka huu mwezi uliopita alianza kunijengea nyumba. Kwa sababu aliniambia itakuwa nyumba yangu, niliona sio vyema nisiweke jasho langu. Nilichukua akiba yangu yote shilingi milioni 19,000 niliyokuwa nimejiwekeza benki ili aiongezee kwenye ujenzi, japokuwa yeye ametumia gharama kubwa zaidi. Nilipata mshtukio baada ya kuona hakujali hata kidogo huo mchango wangu. Ujenzi upo 90% sasa na kuna dalili za kunigeuka kama alivyonigeuka kwenye ishu ya ile gari. Nifanyeje ili asije kunigeuka na kupoteza kila kitu, ukizingatia akiba yangu yote nimempatia na hadi sasa nina miaka 5 nikiwa naye. Cha mwisho ni familia yangu. Kuna siku walichukua kwenye simu yangu namba ya mama yangu mzazi na kuwasiliana naye bila mimi kujua. Baadaye nilijua na nilimweleza mama kuhusu umri wake, lakini hakuonekana kunisikiliza zaidi ya kusema nafaa kuolewa naye kuwa hana uzee wowote. Kumbe alikuwa akimtumia pesa, na ninavyoongea sasa tayari ndugu zangu wameshapokea posa. Nisaidieni, maana ndugu zangu wameingiwa na upofu wa fedha. Hata nikisema chochote naonekana mimi ndiye mkorofi. Nikiangalia hatima ya maisha yangu sioni maana. Nawaza nikisema niishi naye ina maana sitazaa maisha yangu yote.
na nitaishia kumhudumia kama house girl. Sikufikiria kama tungefikia hatua hii. Nilipokosea, naomba mniwie radhi, ila kwa sasa nisaidieni ushauri, nifanyeje?